Nikuulize wewe unayenitazama na kunisikiliza sasa, je, kilichokosea hapa ni ardhi au ni mwanadamu? Kama ni mwanadamu ndiye aliyekosea, kinachotakiwa kukombolewa hapa ni mwanadamu au ni ardhi? Jibu kwa mujibu wa Biblia hii, kinachotakiwa kukombolewa ni mwanadamu wala sio udongo, kwa sababu ardhi na udongo imelaaniwa kwa sababu ya kosa la mwanadamu. Kosa halipo kwenye ardhi, kosa halipo kwenye udongo, kosa liko kwa mwanadamu. Mwanadamu ndiye anayetakiwa akombolewe kwanza, ndipo ardhi itakombolewa. Akishakombolewa mwanadamu, automatically na ardhi pia inakuwa imekombolewa. Kuna wengi mnasema kwamba tunaipinga na kuipiga vita huduma ya Mwamposa pale ambapo tutaongea kinyume na yale anayoyafanya, pale tutakapokosoa jambo ambalo haliendi sawa, pale tutakapomwongelea na kujaribu kuyaweka sawa mambo ambayo anajaribu kuwadanganya watu na kuwapoteza watu na kuwapotosha watu, tunaonekana tuna wivu na huduma yake, tunaipiga vita huduma yake. Sasa nimekuletea umsikilize walau kwa dakika chache, afu mimi nitakujia kuja kukufafanulia kwa hiki alichokisema. Je, kinaendana na Biblia? Ndivyo Biblia ilivyoagiza? Ndivyo Biblia ilivyomaanisha? Utakapomsikia mimi nitakuja baadaye nikufafanulie, nikujulishe maana iliyokuwa imelengwa katika hayo anayoyaongea. Hebu tumsikilize, nitakuja tena baadaye kufafanua na kuweka sawa.
Amen. Huu ni mkesha ambao umebeba mambo mengi sana, kwa maana ukombozi wa ardhi, ukombozi wa nyayo na mambo mengi ambayo yako humo ndani. Pengine ni target yako ilikuwa ni nini, mtumishi wa Mungu?
Mungu aliponipa ufunuo kwa ajili ya mkesha huu, mambo zaidi ya matatu manne yapo. Ukombozi wa ardhi, maana yake lazima ardhi ya mtu ikombolewe. Ardhi ni kila kitu katika maisha ya mtu. Kitaka kuishi, Mungu alimuunganisha mwanadamu na ardhi, kwamba ardhi ndio inatuzalia kila kitu: maisha ya mafanikio, maisha ya chakula, mavazi, kila anachotumia mwanadamu ni ardhi inazaa. Na ardhi Mungu ameifanya kama tumbo lililobeba maisha ya binadamu duniani. Anachokitaka chochote ardhi ndio inazaa. Na watu wa giza wakitaka kuharibu maisha ya mtu wanacheza na ardhi. Na ndio maana Mungu anasema katika kitabu cha Nyakati ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kutubu, nitawasikia, nitawasamehe, nitaiponya ardhi yao. Anachoponya Mungu ni ardhi, sio mtu, ardhi. Ardhi ikipona, ikibarikiwa, maisha ya mtu lazima yafanikiwe. Watu wakikupiga kwenye ardhi, wamepiga maisha yako.
Nadhani umemsikia kile anachokiongea. Katika hiki ambacho umekisikia alichokiongea Mwamposa, hoja yangu iko hapa na swali langu liko hapa. Je, kinachotakiwa kukombolewa ni ardhi au mwanadamu? Hebu tusome maandiko. Yanasemaje maandiko? Yananenaje maandiko? Kisha nitakufafanulia kwamba ni kipi kinachotakiwa kukombolewa kati ya udongo au mwanadamu, kati ya ardhi au mwanadamu, kipi kinachotakiwa kukombolewa? Tusome katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 na ule mstari wa 17. Maandiko matakatifu yanasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Sasa nikuulize wewe unayenitazama na kunisikiliza sasa, je, kilichokosea hapa ni ardhi au ni mwanadamu? Kama ni mwanadamu ndiye aliyekosea, kinachotakiwa kukombolewa hapa ni mwanadamu au ni ardhi? Jibu Kwa mujibu wa Biblia hii, jibu sahihi kabisa, jibu sahihi la Biblia hii ambalo limemaanishwa na Biblia hii, kinachotakiwa kukombolewa ni mwanadamu wala sio udongo, kwa sababu ardhi na udongo imelaaniwa kwa sababu ya kosa la mwanadamu. Kwa kosa halipo kwenye ardhi, kosa halipo kwenye udongo, kosa liko kwa mwanadamu. Mwanadamu ndiye anayetakiwa akombolewe kwanza, ndipo ardhi itakombolewa. Akishakombolewa mwanadamu, automatically na ardhi pia inakuwa imekombolewa. Maandiko yanasema katika kitabu cha Tito sura ya kwanza na ule mstari wa 15 anasema hakuna kitu kilicho safi kwake aliye mchafu, vitu vyote ni safi kwake aliye msafi. Hakuna kitu chochote ambacho kitakuwa kisafi kwake ambaye ni mchafu. Kwa mtu anayetakiwa kukombolewa ni mwanadamu. Mwanadamu akishakuwa safi, vitu vyote vimekuwa safi. Sasa wewe Mwamposa, ambaye wewe unasema kwamba tukomboe udongo, tukomboe ardhi, ardhi ndiyo tumbo la mafanikio ya mwanadamu. Mimi nataka nikwambie, kama mwanadamu hajakombolewa, komboa udongo unavyokomboa, bado mwanadamu atakuwa akipitia mateso na matatizo, kwa sababu tatizo halipo kwenye udongo, tatizo halipo kwenye ardhi, tatizo liko kwa mwanadamu. Kwa nini unaruka kihunzi, unaenda moja kwa moja kuanza kushughulika na udongo, kushughulika na makaratasi, kushughulika na mafuta, kushughulika na maji ya upako, vitu visivyonena? Kwa sababu vitu kama hivyo havina kosa lolote. Kosa liko kwa mwanadamu, na ndiyo maana mpango wa Mungu tangu mwanzo, baada ya anguko la mwanadamu dhambini, mpango wa Mungu ulikuwa ni kumkomboa mwanadamu. Alianza kutengeneza mchakato wa jinsi gani atakavyomkomboa mwanadamu kutoka kwenye anguko la dhambi. Wala Mungu hakuanza mchakato wa kuikomboa ardhi, hakuanza mchakato wa kuanza kukomboa udongo. Mungu alianza mchakato wa kumkomboa mwanadamu, kwa sababu alijua kabisa mwanadamu akiwa safi, vitu vyote automatically vitakuwa safi. Sasa wewe Mwamposa, kwa nini unadanganya watu? Kwa nini unadanganya watu? Na umesoma andiko moja hapa, soma katika kitabu cha Nyakati wa Pili sura ile ya 7 na ule mstari wa 14. Maandiko matakatifu yanasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Umeluka viunzi vyote hivi katika andiko hili, umeenda kukimbilia kaeneo kanakosema na kuiponya nchi yao. Je, huyo Mungu aliyeongea hapa alisema ataiponya nchi yao baada ya nini? Baada ya nini kutokea? Baada ya vitu gani kuzingatiwa? Mungu hawezi akaiponya nchi isipokuwa kuna vitu nyuma umeviluka ambavyo ilitakiwa vizingatiwe, ndipo nchi itakapoponywa. Maandiko yenyewe yanasema, we mwenyewe unashindwa kujua. Kwa nini unawadanganya watu? Kwa nini unawadanganya watu we Mwamposa? Maandiko matakatifu kabisa yameanza huku nyuma, yanasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi. Mungu hawezi akaiponya nchi, hawezi akaiponya ardhi kama mwanadamu hataiacha njia yake mbaya, kama mwanadamu hata tubu, hataacha dhambi zake, hataziacha dhambi, hatajinyenyekesha, hata tubu. Mwanadamu asipotubu, asipogeuka, asipofanya U-turn, kuacha njia zake mbaya, mwanadamu asipoacha hizo njia zake mbaya, ardhi haiwezi kaponywa, nchi haiwezi kaponywa. Sasa wewe Mwamposa, hicho unachokifanya ni huduma ya kimungu au ni uganga wa kienyeji? Kwa sababu Wanaofanya mambo kama unayoyafanya ni waganga wa kienyeji tu, wasioshughulika na makosa na wapi mwanadamu amekosea. Wenyewe wanachoshughulika ni kumpatia tu mwanadamu vile anavyovitaka, kuyafanya mapenzi ya mwanadamu ambayo anayataka. Hicho ndicho ambacho waganga wa kienyeji wanakifanya. Sasa mimi nikikufananisha, nikikuweka kwenye kundi la waganga wa kienyeji, nitakuwa ninakosea? Nitakuwa ninakosea kwa sababu haushughuliki na kiini ambacho kimesababisha mpaka mwanadamu ameingia kwenye laana, mpaka ardhi ikalaaniwa, mpaka vitu vyote, nchi ikalaaniwa. Kilichosababisha ni nini? Kilichosababisha mpaka mwanadamu akalaaniwa ni dhambi, ni makosa. Anayetakiwa kukombolewa ni mwanadamu. Ukishamkomboa mwanadamu, akishatoka kwenye mateso, automatically hautashughulika hata vitu vingine vyote hivyo, hautahangaika, mwanadamu hatahangaika. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 na ule mstari wa kwanza anasema kwamba utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu atakavyokutukuza juu ya mataifa yote. Yaani maana yake, kumbe kinachomfanya mwanadamu awe juu, abarikiwe, atukuzwe juu ya mataifa yote ni pale atakapozizingatia njia za Bwana, atakapoyafuata maelekezo yote ambayo Mungu anamwagiza, ambayo anamwagiza yafanye. Yale akishayafanya, automatically hakutakuwa na nabii au mtume ambaye atamtabiria mema. Kitakachokuwa kinampeleka kwenye mema na kwenye baraka na kumweka juu ya mataifa yote ni ule utii na yale maelekezo aliyoyafuata. Automatically yule mtu ataenda pale hata bila ya kuombewa. Kwa nini wewe Mwamposa? Kwa nini mnatapeli watu nyie vijana? Kwa nini mnatapeli watu? Kwa nini mnawatapeli watu ambao hawana ufahamu, hawana uelewa kuhusiana na neno la Mungu? Kwa nini mnatapeli watu? Kwa nini mnaingia kwenye laana kubwa hiyo? Sasa ngoja nikusomea andiko ambalo linakuhusu hapa. Katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 20 na ule mstari wa 6, maandiko matakatifu yanasema, ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni na kichwa chake kufikiria mawinguni, hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Hao waliomwona watasema, yuko wapi? Ni kweli umetukuzwa, ni kweli umetukuzwa, umewapotosha wengi. Wengi wanakuona ndo mhubiri uliye sahihi, lakini sisi tunachokiona, tunaona jinsi unavyowapoteza watu, tunayaona madhara, tunayaona toka mwanzo wa huduma yako unavyoendelea kufanya, unavyowapoteza watu. Watu wamekufa kwa kuja kukanyaga mafuta kwao. Mkutano wa Tanganyika Packers, kuna mtu amekufa alivyorudi nyumbani kwake baada ya kuhudhuria mkutano wako. Je, hiyo ndiyo huduma aliyoileta Yesu? Je, Yesu alikuja kuwaangamiza watu au alikuja kuwaokoa watu kutoka kwenye mateso? Kwa nini watu wanakufa kama kweli hiyo ni huduma ya kweli? Hicho kitendo na hizo ishara zinazoonekana watu kufa na kupata madhara, hiyo ni ishara ya wazi inaonyesha kabisa hiyo njia unayoiendea sio sahihi. Sasa mwisho wake ni huu hapa, ni huu hapa. Ujapopanda ukuu wako mpaka kuyafikiria mawingu, hata hivyo utaangamia kama mavi yako mwenyewe. Na wote waliokuwa na kusifia na wote waliokuwa wanakutukuza watakuja kuulizana, yuko wapi yule ambaye tulikuwa tunamuona ni mhubiri wa kweli, yule ambaye alikuwa akijaza makundi ya watu katika viwanja, akijiita aposto, akijiita mtume, akijiita nabii, yuko wapi baada ya anguko lako?